Na mimi nataka nishangae. Yaani mimi ambao sina red card niongoze ligi kuu. Na huyu mwenye red card mitatu naongoze ligi kuu. Sasa pale chini wanaenda kucheza na wale watoto wanasema wanaenda kucheza nako chezaga kwa watoto wenzie. Kama unavyoona magoli yote ya Kevu. Mwamba yule pale kutoka Zambia yule. Kangwanda huyo baba anagonga yule mwamba. Baba yule wakati anakuja mimi nilishamtabiria yule. Nikasema huyu mwamba msimu huu asipoondoka na kiatu cha Golden Tenefu. Bwana msimu ukisha naomba kila shabiki anidai elfu 20 20.
Karibu mwanamichezo. Nikiwa na huyu kiumbe huwa sipendi kuongeaga sana kwa sababu ni mtu wa maneno mengi sana. Utopolo.
Mambo yenyewe anajieleza kaka. Na ngoja nikwambie kwanza.
Hauna furaha wewe.
Ukimwona mtu anaongea sana, ujue ana pila lake chukuchuku au mwandishi wa habari mpaka anamuuliza, ujue yeye mwenyewe jinsi anavyoongea yule shabiki kutokana na pila lake la chukuchuku. Lakini mimi naongea na kwa kujinafasi kutokana na pila la kishaulile shaulile aka picha pila mangoba, yani pila la mangoba baba. Yani unakula hata kuongea upati shida kaka, boli linatembea. Kama unavyomwona JKT Tanzania tumepiga kipigo cha umbo mwizi. Wenzake alikuwa anaweza kuchomoa hata kitairi kimoja. Kama kwa mfano Namungo tumempa kibajaji kachomoa tairi moja. Tukaja Coast tumempa meza kachomoa mguu mmoja. Huyu wa leo huyu tumempa meza iliyoenea na boli linatembea, boli linasakata, lina njia zake. Kama unavyoona leo sasa hivi hakuna video supporter kwamba mwenye pila Winome afungie video supporter, ila yule mwenye pila chukuchuku lazima afungie video supporter. Hebu niambie leo kulikuwa kuna video supporter huko ndani?
Haijatumika.
Hilo ndo pila Winome, pila Uyangasule, pila baba.
Kama unataka kusema nini sasa?
Mpaka sasa hivi moja kati ya timu ambayo inatia aibu mpaka sasa hivi watoto wa Modi, kila mechi kadi, tena kadi zenyewe nyekundu. Kwa mfano mpaka sasa hivi sheria naomba ifuatwe. Nikiwa kama rais wa keke Tanzania, kuna sheria waliipitisha TFF juzi hapa na mimi nawakumbusha. Kwanza kwenye mpira miguu sheria ziko wazi. Wanakuambia nani mchezaji akipiga wanasema hat-trick, anaondoka na mpira, ndio hivyo. Sasa kuna mtu amepewa hat-trick ya kadi nyekundu. Sasa mchezo unaofuata naomba sheria zifuate kwamba sana hat-trick ya kadi tatu. Kwa hiyo mechi inayofuatwa ya nne hiyo naomba aidha mawili anyang'anywe pointi 5 au asicheze kabisa kwa sababu ana hat-trick ya kadi tatu. Kwa hiyo naomba sheria ifuatwe kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo inatia fora mpaka sasa hivi. Na mimi nataka nishangae. Yaani mimi ambao sina red card niongoze ligi kuu na huyu mwenye red card mitatu naongoze ligi kuu. Sasa pale chini wanaenda kucheza na wale watoto wanasema wanaenda kucheza nako chezaga kwa watoto wenzie. Kama unavyoona magoli yote ya Kevu. Mwamba yule pale kutoka Zambia yule. Kangwanda huyo baba anagonga yule mwamba. Baba yule wakati anakuja mimi nilishamtabiria yule. Nikasema huyu mwamba msimu huu asipoondoka na kiatu cha Golden Tenefu. Bwana msimu ukisha naomba kila shabiki anidai elfu 20 20. Mwamba yule pale man is the match leo na magoli yake yote ya Kevu aka acrobatic, magoli ambayo hayana kokolo. Kama unavyoona kwanza ukiangalia Yanga hii huwezi kujua mshambuliaji yupi. Kama unavyoona kina Baka anafunga, kina nani yule nani huyu nani huyu Boka naye anafunga. Kwa hiyo Yanga hii haina mchezaji mmoja mmoja. Alafu kinachonifurahisha kocha huyu haangalii majina. Kama unavyomwona yule mtoto yule nani Chuga Boy, unaona leo kakichafua pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwenye lile swala la Allan Okello, yani unaona yule mtoto yule kwa jinsi anavyocheza, unaona kabisa anaenda kulisi ile mikoba ile. Yani ile swala la Allan Okello watu wanalisahau.
Lakini kocha wako amelalamika kwamba performance yake ni hajaridhika nayo ya Chuga unamzungumzia.
Sasa inategemeana kamuingiza dakika ya ngapi, kwa sababu kaenda kumuingiza dakika za jioni, lakini pale pale kamuingiza dakika za jioni, lakini unaona jinsi alivyokichafua. Kijana anachukua mpira, anaweka gambani, anashusha, akipata nafasi anaachia, akrobatiki hivi nani, hebu nenda kamweke Dumbia, nenda kamweke nani pale Chuga Boy, wewe unaondoka na nani pale? Ndio maana tusiwe nani. Kwa mimi nimuombe Chuga Boy kwenye mazoezi sasa, maana kocha anachokiangalia kwenye mazoezi, na ndio maana unamuona hata nani Aziz Ki sasa hivi aanze kwa sababu na nini, anaangalia kwenye mazoezi jinsi unavyojituma. Kwa hiyo nimuombe Chuga Boy aongeze juhudi kwenye mazoezi. Kama unavyoona leo kapata nafasi, kaonyesha yale aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji akiendeleza pale alipoishia leo kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji, unaweza kukuta anaenda kuungana na kina Max Nzengeli. Kama unavyoona Max Nzengeli, wewe ushawahi kuona Max Nzengeli anaanzia benchi? Kisa nini? Anajituma kuanzia uwanjani mpaka kwenye mazoezi. Kama unavyomuona yule mchezaji aliyokuwa anamsema hafungi, hafungi, lakini akasema hafungi, mbona kwenye mechi dhidi ya Coastal Union alifunga? Mwamba huyu hapa, Shaulile yule pale kawakanda, hata kwenye mechi dhidi ya Coastal aliwakanda, sema ikakataliwa. Lakini leo hii mwamba kawaweka hapa, akasema jamani, hapo vipi inakubaliwa ikataweka kati. Kama unavyoona kaweka mguu, watu wameusafisha mguu. Ile inamaanisha kwamba tayari mguu ushasafishika. Sasa kwamba tukutane uwanjani, baba atafunga, watu wataokota sana kunyavu kaka. Kwa nani?
Lakini Toure hafungi sasa. Madevu.
Madevu baba, Madevu atafunga.
Shida nini Utopolo?
Mpira miguu na mwamba kikatili kama Shaulile, hata Shaulile alikuwa anamsema hivyo hivyo, afunge afunge afunge, lakini baadaye unaona. Lakini mimi namuomba kwenye kikosi siku ya Ijumaa ngapi? Siku ya Ijumaa saa 3 usiku dhidi ya Pamba Jiji, naomba aanze kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu anakwambia mchezaji kama kila mechi anakwenda kwanza benchi, anaanza kwanza Benchi unamtoa hata kwenye mudi ya mchezo. Kwa mimi naomba kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji, naomba Yaya Toure aka mtoto wa Mbappe, mdogo wake Mbappe aka mdogo wake Toure, naomba kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji, naomba mimi najua nina imani yule ni mchezaji, kwa sababu angalia, kuna moja ile aliipiga acrobatic, golikipa kaiona ile. Wewe unafikiri kwa mfano ile asingeiona golikipa? Mpaka sasa hivi wale wachezaji walikuwa naibu afunge mwamba yule pale angekuwa ameshatupia. Lakini mimi namuomba hata huyu nani huyo ya Toure aka mimi namuitaga, napenda sana kumuita She Toure. Mimi naomba kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji aongeze juhudi siku ya kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka siku ya Ijumaa, aongeze juhudi tu kwenye mazoezi kule Town, ili amshawishi kocha, ili aende kaanza na kina Max zingine na kina Shalulile pale. Mwamba ile bado mguuni imo, sema mpira miguu kama unavyojua. Mwamba imekatili. Sasa tuseme hivi, sasa tunaachana na nani, tuseme kila mmoja atambe na striker kula kina kule wana watambe na Dumbi, afu sisi tunatamba na Shalulile. Hapo vipi? Walikuwa wanasema afunge na mwisho wa siku kafunga baba. Ili pia uinome pira uyangasure baba, watu wataokota sana kunyavu kaka, kama unavyoona msimamo wa juu tayari.
Utopolo unamuona Libasse Gueye jinsi anavyofanya huko?
Basagwe wapi kafanyaje wapi?
Haujasikia habari zake? Yuko Simba.
Mbona mimi sioni maajabu yoyote mpaka sasa na goli ngapi kaka?
Mtani wako.
Maana assist, kumbe assist.
Assist za kutosha.
Mimi nikajua labda tunachotaka goli liingie nyavuni, wenyewe wanaokotaga wenyewe kunyavu. Assist, kumbe assist. Haya, nenda kachukue kiatu cha Golden Nefu na assist zako. Unaweza ukawa na assist kibao, mwenzako akawa na magoli kibao, nani anaondoka na mali pale? Mtu anaondoka mwenye nani, mwenye mpira anaokotaga wenyewe kunyavu. Wewe ushawahi kuona golikipa anaokota assist? Kinachookotwa nyavuni ni mpira, sio assist. Wewe ushawahi kuona golikipa anaokota assist? Kwa hiyo yule Ibasa Ge, mimi naweza kusema anatamba utotoni utotoni huko, anatambia vijijini huko kaka. Wewe goli linafungwa assist inapatikana mpaka uenda kaangalia kwenye nani, kwenye video support. Ukiona timu yoyote inafungua video supporter, wanapira chukuchuku kaka. Angalia leo naambia fantastic zile ziko napigwa, unatoa habari hapa. Yaani kabisa mimi nitambe na Shalulile nitambe na Kangwanda, na wewe unakuja tena unatamba tena na nani na Ibasa Ge. Hebu watuombe radhi kwanza, unapofananisha wachezaji wetu na Ibasa Ge, kaka, mpira Tanzania unakuwa unautukana, au mpira Afrika Mashariki au mpira miguu unakuwa unautukana kaka. Ibasa Ge tupilia mbali kule kaka. Sisi tuna kikosi kilicho kwa imara na chezea kwa imara. Alafu watu nimegundua hii Yanga hii wanashindwa kuiroga kutokana na jina la Manqoba, kwa sababu ili klabu timu uweze kuiroga unaanza na kocha. Haya, kwa mfano yule kocha unaanza kumlogaje? Mtu anaitwa mara Manqoba mara Manqoba. Haya, sasa umekwenda kwa mganga sasa. Mganga anakuambia taja jina la kocha. Unaanza Manqoba. Haya, yule anakosea anaandika Manqoba. Tayari ushakosea tayari. Au unaitwa Manqoba, huyu anaandika Manqoba. Haya, tayari ushakosea tayari. Kwa kocha huyu alogeki. JKT wenyewe aka sungusungu ataka kumloga kocha huyo. Lakini anashindwa kutamka lile Manqoba. Wewe unatamkaje hiyo Manqoba? Unaiandikaje Manqoba? Eh bwana, pira uilome pira uyangasule aka fantastic baba zinatembea mjini kaka. Eh bwana, tusharudi kileleni wanaume, tunatembea tunapepea kama kombe kombe. Huyu sungusungu kaka shindwa kulinda mipaka na kuja kucheza mpira na wenyewe akina Shalulile, akina wenyewe akina Kangwanda. Eh bwana, huyo Pamba Jiji naye mwenyewe lazima aache shati. Huyu wa leo tumempa meza ile eneo, ameshindwa hata kuchomoa hata mguu mmoja. Eh bwana, kila mara Yanga sasa hivi anatamba, tushachukua msimamo wa ligi, watoto mbona wanacheza na kocha Zaga. Tukutane siku ya Ijumaa dhidi ya Pamba Jiji. Eh bwana.
Wana Simba wanasemaje Utopolo? Wao wanashinda na wana kadi nyekundu mechi zote. Nyinyi hata kadi nyekundu hamupati.
Ndio maana nimekwambia niwaombe TFF ile sheria waizingatie. Ile sheria kwamba mtu akifunga hat-trick lazima aondoke na mpira. Sasa kwenye kadi nyekundu wana hat-trick tatu. Kwa hiyo mechi inayofuata itakuwa sicheza au nyang'anywe pointi 5 muhimu. Sasa nimewasikiliza juzi wanakwambia wao ni kikosi kikubwa na ndio maana kila mechi lazima apunguzwe moja, lakini bado anacheza. Lakini ile ni moja kati ya kujitia aibu. Sasa wewe mechi ya kwanza kadi, mechi ya pili kadi, mechi ya tatu kadi. Sasa wao unavyoonekana katika michezo unaocheza unaonekana unakunywaga rubisa kwanza na unaenda uwanjani. Wewe timu ambayo linatia fola mpaka sasa hivi, piga mahesabu. Na mechi inayofuata ya 4 kadi. Haya mpaka mwezi wa 10 sasa hivi itabidi zitafutwe hata kadi za nani nyeupe sasa, maana kadi nyekundu zitaisha zile sasa. Sasa kwenye mechi dhidi ya mwezi ngapi? Mwezi wa 10 dhidi yetu sisi. Baba wala nakula umeme timu nzima mpaka benchi la ufundi timu nzima nakula umeme wale. Sasa kama hiyo mwezi wa 10, sasa kama mechi za kawaida tu kila mechi kadi, kila mechi kadi.
Mwezi wa 10.
Twende hiyo mwezi wa 10. So anakula wachezaji wote mpaka na mashabiki mpaka na benchi la ufundi wote kaka. Kaka. Ile ni wanaongea kwa kujikaza, lakini wao wenyewe wanaonekana kigenge cha wauni sasa hivi. Na ukimwona timu lolote linapewa duniani kote. Ukiona timu linapenda sana kupewa mikadi, inapewa mikadi sana mekundu, hajui mpira, wanapira chukuchuku. Yaani safari hii tutakwenda kuheshimiana na tushaanza kuheshimiana. Kwa sababu walishazoea ile pila la bebe ni bebe, baba ni bebe nifike pale. Lakini safari hii video supporter, tunaona hajafunga video supporter. Subiri mechi watakavyoruka na zidi na nani sio na nasikia kule shamba la bibi washahama. Nasikia washaenda jumba la maajabu tena kule. Nasikia kule wamehama sasa wako jumba la maajabu. Sasa kule hiyo mechi atakayoenda kucheza kule, video supporter lazima waweke, kwa Sababu ya nini? Kwa sababu ana pila janja janja, pila chukuchuku, pila gimbi. Mimi na pila langu la Winome, mimi siwezi kufungiwa gimbi kaka.
Shukrani sana.
Eh bwana, waambie watoto wa Modi, hii ndio pila Winome, pila Uyangasure, pila baba, tuna enjoy tu kaka. Oya, red card zifanye kazi. Eh bwana, mna hat-trick ya red card, nitakuwa mechi inayofuata msicheze au mnyang'anywe pointi 5 muhimu. Eh bwana, ila ya leo wamepewa hizo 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 hizo, no red card.